Ukimfukuza kijana wako huyo, unakuwa umeongeza tatizo. Unajua kama amekuwa mvuta bangi, unamfukuza huyo, basi ujue ndio unamtuma akaivute sasa sawa. Unaona? Kwa hiyo wewe sasa kama hapo, kama mzazi, inabidi usimame kwanza kwenye upande wa nasaha. Nasaha. Na kabla hata ya hilo, kuna wazazi ambao vijana wao wamefikia hiyo hatua kutokamana na malezi ambayo waliwapa. Kuna wengine ambao makosa, yani maana chanzo cha kosa kimeanzia kwa wazazi. Kama ndio uzungu na ukafiri umetujaa. Sasa kuna familia ambazo hayo yanatokea kama sisi nimesema mwanzo, wanayatengeneza wao wenyewe kwa malezi mabovu. Na kuna zingine familia ambazo unakutana mzazi amejitahidi, amepambana, lakini kitoto ndio kimeshindikana. Mzazi amefanya sababu, amepambana, mpaka wazee ambao wanapambana kweli kabisa kuwarekebisha, kuwaredresea watoto wao wakae vizuri. Lakini unakutana kitoto ndio kimakutubu akisikiaje. Amepambana yake yote, lakini unakutana labda mazingira nini na kadhalika, kuna kitu kimetokea, ni mtihani. Hata mitume, kuna mitume ambao walipewa mtihani wa watoto. Nabiullahi Nuhu wakati anajenga lile safina, mafuriko yanataka yaje, adhabu ya Allah yanataka ije, anamwambia mtoto wake njoo uingie ili usalimike. Anamjibu baba yake, anamwambia mimi nitapanda zangu tu kule kumlima nitasalimika, wewe nenda na hao watu wako. Ndio nabii huyu alipewa mtihani wa mtoto muovu. Sawa, hata mitume kuna wenye walipewa mtihani. Sasa kuna wakati mzazi anakuwa yuko na jitihada nzuri, lakini akapewa mtihani kwa mtoto. Tunaelewana vizuri? Sasa hiyo kama imetokea uko na kijana wako anafanya mambo kama hayo, ni wewe kwanza, jambo la kwanza, kuna nafasi kubwa ambayo mzazi umepewa kwa mtoto wako, ambayo wazazi wengi tunaisahau sana. Niwakumbushe hicho kitu ndugu zangu Waislamu, addu'a li auladina, dua kwa watoto wetu. Hiki kitu wazazi wengi mmekisahau. Wewe mwenyewe hapo jiulize, kila mtu shahidi nafsi yake. Wewe mwenyewe jiulize, uko na wiki ngapi au waombei dua watoto wako? Yaani ukiwa kwenye swala zako unakuwa tunaomba tu upate hela ya ugali wa kuwashibisha, upate hela ya mchele washibe, sawa? Wewe unadhani kama hao watoto wakishiba, unajua mwili wa mwanadamu ukishiba damu inafanyeje? Shaitani atawasukuma kwenye nini? Kwenye maasi. Kwa hiyo wewe endelea kushibisha waende wakamwasi Allah, alafu unazidi kuomba dua upate vya kuwashibisha, unashinda kumuombea, kuomba kwanza baraka ya kile ambacho utakachokipata, uwaombee pia watoto wako, kizazi chako kiongoki. Manabii walikuwa wanaomba kizazi chema, hata kama hajapata mtoto, lakini anaomba kizazi. Yaani maana walikuwa wanawaombea dua watoto, mtoto hajazaliwa anamuombea dua. Lakini wewe sasa mtoto naye ameshazaliwa na dua haufanyi cha umuombe. Ni wazazi wangapi ambao wagundua kufanyia hakika watoto wao? Hakika hii, hakika hii. Ambayo hakika miongoni mwa mambo ya mwanzo mwanzo ya kumfanyia mtoto ambao ni miongoni mwa sababu za yani kama vile kujikurubisha kwa Allah, kumuomba Allah niongozee huyu mtoto mwenye amekuja. Uwezo uko nao wa kumchinjia kama ni kijana wako mbuzi mbili, kama ni binti yako uliyemzaa unamchinjia mbuzi mmoja, kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah na kumuomba Allah akuongozee huyu mtoto. Umuombe Allah, ewe Allah, na kuomba unikinge na shari za huyu mtoto na nipe kheri za huyu mtoto. Hiyo ni dua unaomba. Lakini wazazi wengi kitu cha kwanza ambacho tumekisahau ni dua. Na wakati mnakumbuka dua ya mzazi kwa mtoto ina nguvu sana. Hiyo ni miongoni, kwa kusahau sisi dua ya kuwaombea watoto wetu imekuwa sababu ya watoto wetu kuharibika. Sababu nyingine, ukosefu wa malezi mazuri. Sawa. Sababu nyingine, ukosefu wa upande wa nasaha kwa watoto wetu. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunawanasihi watoto wetu. Ameshakuwa mtu mzima au kuanzia ngaliki mdogo, maelekezo anamwelekeza hiki usifanye hiki kibaya, ufanye hiki kiko sawa, hiki usifanye. Maelekezo kwa watoto. Akishakuwa mtu mzima, endelea kumnasihi. Sasa wewe afanye hayo, mtoto wako umemwona kama kijana wako ameanza kuchukua njia ambayo zenye sio, kwa unamwikaza chini unamnasihi, na ukiwa na uwezo pia vile vile wa kumwadabisha, wakati mwingine umwadabishe kama unaona kuna hatua fulani ambayo nikiichukua atanyooka, ichukue hiyo hatua, fanya kama sababu, kisha umtegemee nani? Allah, alafu uzidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Yani fanya sababu kisha unamuomba Allah afanye nini? Ewe Allah, mimi nimefanya sababu fulani, kwa hiyo nakuomba uniongozee. Nimefanya sababu fulani, nakuomba umuongoze mwanangu. Fanya hayo na mambo yatakuwa mazuri insha Allah. Allah atupe taufiki. Ukiona linaendelea pamoja na jitihada zako zile unafanya, ujue ni mtihani, inabidi kwanza uzidi kuwa na subra na uzidi kufanya hizo sababu. Yaani usichoke, usichoke, usichoke. Nabiullahi Nuhu aliendelea kumnasihi na kumlingania mtoto wake mpaka pumzi ya mwisho ya mtoto wake, bado anaendelea kufanya nini?
Kumnasihi na kumlingania. Kwa hiyo na wewe usifanyeje kama mzazi, usifanyeje, usichoke, endelea kupambana na endelea kumwombea dua, na kwa taufiki ya Allah mambo yatakuwa sawa insha Allah, insha Allah. Naam. Tayib, ndugu zangu Waislamu, maswali tuishie hapo, tutaendelea wiki ijayo.